Zako Bwana, mbele zako Bwana,
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
kama nini? Say, umestahili Yesu,
Umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
wewe umestahili heshima zote,
umestahili Yesu,
umestahili kupewa sifa.
umestahili Baba,
Bwana, umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba.
umestahili Baba,
Say umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba. Everybody dance.
umestahili Baba,
Kama unaamini Yesu anastahili kwenye maisha yako, unaweza ukacheza. Aya, aya, aya. Oh, nana. Oh, nana. Ale one, two, everybody dance. Wapi vigelegele na shangwe kwa ajili ya mfalme? Woo. Oh, say umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
Bwana umestahili heshima zote,
umestahili Yesu,
umestahili Baba, hakuna kama wewe, umestahili Yesu,
umestahili Baba, umestahili Yesu,
hey, umestahili Baba,
umestahili.
ni wewe, oh, ni wewe,
Usiyeshindwa ni wewe,
ni wewe,
usiyeshindwa
ni wewe,
ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe,
usiyeshindwa ni wewe,
ni wewe Bwana.
usiyeshindwa.
Oh, wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee duniani na mbinguni, wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee, wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee, wewe, wewe
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
kamwe,
Wewe ni wa pekee.
wewe say wewe, wewe Bwana
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
kamwe kile,
Wewe ni wa pekee.
say wewe, wewe
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
kamwe kile,
Wewe ni wa pekee.
say wewe, wewe Bwana
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
kamwe,
Wewe ni wa pekee.
say ni wewe,
Ni wewe
ni wewe,
usiyeshindwa,
ni wewe Bwana,
ni wewe
ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana,
usiyeshindwa, ni wewe
ni wewe Bwana.
usiyeshindwa.
Ni wewe, oh, usiye ni wewe usiye. Kwa kinywa chako mwambie ni yeye asiyeshindwa na jambo lolote Bwana.
Ni wewe
Tunayekuamini kwamba unaweza ukatenda kwenye maisha yetu ni wewe. Unayefanya zaidi ya fahamu zetu, tunaliamini jina lako ni wewe Bwana.
usiyeshindwa. Ni wewe
Oh, ni wewe,
usiyeshindwa.
ni wewe,
Ni wewe
ni wewe. Sema na mioyo yetu asubuhi ya leo, ni wewe Bwana,
usiyeshindwa. Ni wewe
ni wewe
usiyeshindwa.
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu. Yesu. Unaweza ukamwambia Bwana anastahili sifa za mioyo, sifa za moyo wangu.
Wastahili sifa za moyo wangu
Wewe peke yako uliniumba ni kuabudu Bwana.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu
Hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa ila ni wewe, mfalme wa wafalme. Na kuabudu,
na kuabudu,
na kuabudu Baba.
Ee Mungu wangu,
Asubuhi ya leo tunaliabudu jina lako e Bwana,
na kuabudu,
oh, na kuabudu Yesu, wastahili
wastahili sifa za moyo wangu
sifa za moyo, mimi na kuabudu Bwana,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu
uliniumba na kuabudu Yesu,
na kuabudu,
na kuabudu Baba,
Ee Mungu wangu,
na kuabudu
na kuabudu,
na kuabudu Yesu.
Yesu.
Baba, tunakushukuru tena kwa mara nyingine kwa neema ambayo Bwana umetupa, umetuamsha salama watoto wako, watumishi wako. Sante kwa ajili ya siku hii njema, siku mpya ambao watoto wako hatujawahi kuiona katikati ya macho yetu. Mungu, tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi usiku na sasa ni asubuhi, umetuamsha salama. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao umewapa kibali, neema machoni pako kwa siku tena hii ya leo.
ili waweze kuwemo katika hema hii kwa ajili ya kujifunza neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya watumishi wako wanaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Uinuliwe Mungu, tukuzwe kwa sababu ya rehema zako nyingi. Baba, tunakuja mbele zako sasa tukihitaji kulisikia neno lako la uzima. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wetu, kiongozi wetu, akatufundisha kuyashika yale ambayo Bwana amekusudia kwa siku ya leo. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu Roho wako Mtakatifu ataanza pamoja nasi na kumaliza pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kanisa tuseme amen. Mungu awabariki sana praise team. Ni siku tena njema ambayo Bwana ametupa ili tuweze kuendelea na siku yetu hii ya 18 ya maombi yetu ya siku 21. Hakika tunaendelea kumwona Mungu akitusaidia kwa namna ya kipekee. Kila kunapoitwa leo tunaona Mungu anazidi kubadilisha maisha yetu ya kiroho kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningependa tujifunze somo linalosema yajue matumizi ya damu ya Yesu. Yajue matumizi ya damu ya Yesu. Kwa nini tunajifunza somo hili? Lengo la somo ni kujua matumizi sahihi ambavyo kila Mkristo anapaswa kuyajua, namna ambavyo anaweza akashughulika na matatizo katika ulimwengu wa roho na hatimaye damu ya Yesu iweze kumsaidia kutatua matatizo mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu ina matumizi mbalimbali. Na utaitumiaje damu ya Yesu? Utaitumia kulingana na kile unachokitamka. Bwana asifiwe sana. Yaani matumizi ya damu ya Yesu utayatumia kulingana na matamshi yako mwenyewe unavyotamka. Sasa unapotamka neno kwa kutumia damu ya Yesu, ulimwengu wa roho unajua kabisa unapotamka jambo hili, ulimwengu wa roho unamaanisha kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa yako matumizi mengi ambayo unaweza ukaitumia damu ya Yesu na damu ya Yesu ikakusaidia kutatua matumizi mbalimbali ama shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nijaribu tu kutumia mfano huu. Unaweza ukawa na gari, si ndio watumishi wa Mungu? Lakini hiyo gari ukawa nayo, lakini usijue namna ya kuitumia hiyo gari. Sio kama mnanielewa hicho Kiswahili. Yaani unaweza ukawa na gari na usijue namna ya kulitumia hilo gari. Na matokeo yake utaweza ukamtafuta mtu ambaye anaweza akaitumia gari kukusaidia kutatua matatizo ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kwa lugha nyingine tunaweza tukasema damu ya Yesu ni ile ile. Damu ya Yesu ni ile ile, isipokuwa unapoibadilishia matumizi ndipo inabadilika kulingana na kile ambacho inakwenda kukifanya. Mfano, unaweza ukawa na nyundo. Naelewa watumishi wa Mungu? Nyundo hiyo hiyo unaweza ukaitumia kupigilia msumari, si ndio? Lakini nyundo hiyo hiyo unaweza ukaitumia kung'olea nini? Msumari. Nyundo hiyo hiyo unaweza ukaitumia kubomolea ukuta, si ndio? Eh? Na nyundo hiyo hiyo unaweza ukaitumia pengine labda kupiga chuma fulani hivi, yani whatever utakavyoweza kuitumia, lakini inakusudia kuleta matokeo ambayo mtumiaji amekusudia kufanya nini? Kuyaona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hamjanielewa, labda nijaribishe tena mfano huu. Na olive oil hiyo hiyo unaweza ukaikuta pharmacy. Uongo kweli? Ha? Sasa anaikuta olive oil pharmacy ataambiwa hii ni dawa, si ndio? Lakini yule anayekuta olive oil pharmacy ataambiwa ni chakula. Kwa nini? Ni kwa sababu ameikuta damu nani olive oil katika sehemu ambayo ni tofauti na pale alipoikuta. Bwana asifiwe sana. Umeikuta pharmacy unaambiwa hii ni dawa, si ndio? Umeikuta supermarket unaambiwa hii ni nini? Ni chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo damu ya Yesu inaweza ikatumika katika mazingira tofauti tofauti, lakini ni damu ya Yesu ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze kuona baadhi ya mifano ya matumizi ya damu ya Yesu na namna ambavyo inaweza ikaleta matokeo yaliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mfano wa kwanza kwenye kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 26. Kwani nakufundisha ili unapoitumia damu ya Yesu unajua kabisa naitumia damu hii ili ilete matokeo gani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 na mstari ile sole. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na ule mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Hebu sema damu yangu ya agano. Sasa angalia tumizi linalotokea hapo. Ifanyaje? Imwagikayo. Hebu sema imwagikayo. Kwa ajili ya nani? Hapana, hebu soma vizuri. Hii ndio damu yangu ya agano. Ifanyaje? Imwagikayo kwa ajili ya nani? Ehe, ili ifanyeje? Sasa wewe unapotaka kuitumia hii damu ya Yesu ni lazima useme ninaimwaga damu ya agano ili itumike kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mmenielewa vizuri? Kuna andiko linasema hivi, makuhani wakajitakasa, wakatakasa na watu wengine, si ndio? Sasa unapotaka kuwaombea toba watu wengi, unapotaka kuwaombea toba watu wengi, ni lazima uhusike na hilo andiko. Sijui mnanielewa vizuri watumishi, tuko darasani hapa. Unapotaka kuomba toba ili hiyo damu iondoe dhambi kwa ajili ya wengi, ni lazima utumie damu ya agano jipya, damu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, sio kwa ajili ya mmoja, kwa ajili ya wengi. Sasa wewe unasema naimwaga damu ya agano jipya ili iondoe dhambi zote kwa Watanzania wote. Manake hapo aliposema kwa ajili ya wengi, hajakwambia wawili watatu, amesema wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo muone sasa damu ya Yesu ilivyo na upana wake, inapomwagika kwa ajili ya wengi inaondoa nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 9, kitabu cha Waebrania sura ya 9, kitabu cha Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 22. Nikuonyeshe tena mfano mwingine wa namna ambavyo unaweza ukaitumia hii damu ya Yesu na ikaleta matokeo yaliyokusudiwa. Anasema hivi, na katika Torati karibu vitu vyote hufanywaje? Kumbukeni kule imemwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Sasa hapa anasema Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Umeona hicho alichokufanyia eh? Sasa unapotaka kusafisha vitu vyote, mwanadamu, iwepo hii spika, kiwepo kiti, kiwepo kitu chochote, mnielewa vizuri, unataka ukisafishe, si ndio? Kiwe safi. Unasema ninamwaga damu ya Yesu eh? Isafishe na kuondoa vitu. Sio kama mnanielewa. Kule ilikuwa inamwagwa inaondoa nini? Dhambi. Hapa inamwagwa inasafisha na kuondoa. Simeelewa vizuri? Kule ilikuwa inaondoa, lakini huku imeongezewa kitu kingine, kusafisha na kufanyaje? Na kuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni lazima unaimwaga damu ya Yesu. Unasema katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo naimwaga damu ya Yesu isafishe vitu vyote na kuondoa. Ukishasema hivyo, ulimwengu wa roho unasafisha damu, unasafisha hivyo vitu na kuviondoa. Inategemea sasa unataka kitu gani kisafishwe na kuondolewa. Wewe sasa ndo naelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuangalie kitabu cha Waebrania hiyo hiyo sura ya 12 mstari wa 24. Uone tena mfano mwingine wa namna unaweza ukaitumia damu ya Yesu ikaleta matokeo yaliyokusudiwa. Anasema hivi, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Kule tulisema na damu ya agano, hii ndio damu yangu ya agano jipya, si ndio? Imwagikao kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kule kwenye Mathayo 26:28 tulisema kwa ajili ya wengi imwagikao kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Angalia hapa haimwagiki. Hapa haimwagiki. Narudia tena, hapa haifanyaje? Haimwagiki, imebadilishwa matumizi. Anasema na mjumbe, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa. Amesema ya kumwagwa eh? Amesema ya kumwagwa. Twendeni taratibu basi, watumishi wa Mungu. Hapo amesema ya kumwagwa eh? Sasa hapa ikinyunyizwa inafanyaje? Inaleta matokeo ya kunena mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Unasema na Yesu ndiye mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Kwa hiyo unasema naimnyunyiza damu ya Yesu wapi? Unaielekeza ili ifanyeje? Inene mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ikinyunyizwa damu ya Yesu, ulimwengu wa roho unajua kabisa inakwenda kufanyaje? Kunena mema. Ukimwaga damu ya Yesu, ulimwengu wa roho unajua kabisa hii damu inakwenda kusafisha na kufanyaje? Na kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri eh? Tuangalie tena kitabu cha Kutoka ile sura ya 12. Kutoka sura ya 12, tuanze ule mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Kitabu cha Kutoka, au tuanze tu ule mstari Msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote. Mstari unaofuata, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Hebu sema mkamchinje Pasaka. Sema mkamchinje Pasaka. Ehe. Angalia, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini. Mkafanyaje? Eh? Amesema mkafanyaje? Mkamwage. Mkachovye, ehe, na kukipiga kizingiti cha juu. Kwa lugha nyingine unaweza ukaipaka kwa ishara kama ya msalaba kwenye mlango. Unaweza ukapaka kwa ishara ya msalaba. Sio lazima uende upake kwenye msalaba. Unasema napaka damu ya Yesu kwenye miimo ya milango, kwenye miimo ya milango.
Sasa hivi unaweza ukasemaje? Ukiangalia kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5 ule mstari wa 7, twende pale tuunganishe sasa ile andiko. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 7, Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza anasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Anakurudisha kule nilikokutoa. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoiachilia hii damu ya Yesu aliye Pasaka wetu, hebu sema naachilia damu ya Yesu aliye Pasaka wetu. Sasa ukishasema hivyo, naachilia damu ya Yesu aliye Pasaka wetu, maana yake hiyo damu itakwenda kukomboa. Hebu sema itakwenda kukomboa. Hebu sema itakwenda kukomboa. Kama kuna kitu ambacho unakiona, aidha ndugu zako hawajakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaiachilia damu ya Yesu kuelekeza kabisa mahali ambapo ndugu zako walipo. Unaiachilia, naachilia damu ya Pasaka wetu ili ikawakomboe watu wa familia yangu ambao hawajapata nafasi ya kumjua Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukishaiachilia hivyo, ikishafika pale itaanza kushughulika na ukombozi kwa watu waliopo katika jamii hiyo ambao damu ya Yesu umeielekeza ikafanye ukombozi. Na achilia damu ya Yesu aliye Pasaka wetu ikafanye ukombozi kwa watu wa familia yetu. Na Biblia inasema hivi, mtu akiniamini, nami anasema nitaokoa watu wa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomwamini Mungu sisi kama wateule wa Bwana, Mungu ameahidi kuwaokoa pamoja na watu wa nyumba yako. Ataokoaje? Achilia damu ya Yesu aliye Pasaka wetu ili ifanyike ukombozi kwa watu ambao tumekusudia wakombolewe kwa damu ya Yesu. Tuwekee kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 18 na wa 19, ndio tuunganishe na hapo sasa muone kwamba damu ya Yesu inaweza ikashughulika kukomboa matatizo aidha ya kurisi tuliyoyalisi kutoka kwa babu zetu na mabibi zetu. Hiyo unaweza ukaitumia pia. Angalia sasa anachotuambia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 18. Control. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, angalia anasema sasa, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Endelea mstari unaofuata. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekutoa kwenye Kutoka nikakuleta kwenye Wakorinto, unganisha na hili sasa. Hiyo ndio inaitwa damu ya Pasaka, damu ya Yesu Kristo aliye Pasaka wetu, inaweza ikafanyika ukombozi, wala si vitu vinavyoharibika fedha. Hatukombolewi kwa fedha. Ndio maana kuna watu wanafika mahali wanafundishwa mafundisho kwa sababu bana, hebu toa sadaka ya kujimaliza ili ukombolewe. No, no, no. Yesu Kristo alishatukomboa kwa damu yetu, damu yake ya Yesu Kristo, damu ya thamani kuliko damu za wanyama, kuliko damu za mbuzi, mafahali, si watu gani. Lakini damu ya Yesu ni ya thamani ambayo hiyo imefanyika ukombozi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile damu ya Yesu unaweza ukaitumia kwa ajili ya kununua kitu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5 mstari ule wa 9. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Unaweza kukomboa kitu ama ukakinunua kitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio ukombozi ule ule. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 9 anasema, nao wawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu Na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Hebu sema ulichinjwa. Angalia kilichofanyika, hiyo damu ikasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Kwa hiyo damu inaweza ikatumika kununua kitu katika ulimwengu wa roho. Ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa. Angalia sasa ule mstari unaofuata wa 10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu unaweza ukaitumia kununua kitu katika ulimwengu wa roho. Anasema ukamnunulia Mungu watu wa kila jamaa, lugha na taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya uso wa nchi. Ukiangalia ile Matendo ya Mitume sura ya 20, unganisha nayo Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 20 ule mstari wa 28, Biblia inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolifanyaje? Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolifanyaje? Kwa kutumia nini? Alitoa fedha. Sasa naona sasa mnaanza kuona matumizi mbalimbali, namna ambavyo damu ya Yesu inaweza ikatumika kutatua matatizo mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza ikanunua kitu katika ulimwengu wa roho. Na Mungu akupe neema hiyo ya kuelewa matumizi sahihi ya damu ya Yesu. Praise team. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Nena mema.
Inanena mema. Damu inanena mema.
Damu inatutakasa.
Inatutakasa.
Oh, damu, damu inatutakasa.
Inatutakasa. Inatutakasa. Damu
Damu inatusafisha.
Inatusafisha.
Damu, damu inatusafisha.
Inatusafisha. Inatusafisha.
Damu,
Damu inatusafisha.
damu yatuweka huru.
Yatuweka huru.
Hiyo damu, oh, damu yatuweka huru.
Yatuweka Yatuweka huru.
Damu yake Yesu,
Yatuweka
damu yaponya magonjwa.
Yaponya magonjwa.
Hiyo damu yake Yesu, oh, damu yaponya magonjwa.
Yaponya magonjwa. Yaponya magonjwa.
Hiyo damu yake Yesu, hey, damu yajibu maombi.
Yaponya Yajibu maombi.
Damu yake Yesu, oh, damu yajibu maombi.
Yajibu Yajibu maombi.
Hiyo damu yake Yesu,
Yajibu maombi.
damu inatusafisha.
Ingia kwenye maombi katika ulimwengu wa roho. Hebu mwambie Mungu sasa, iko damu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu, umekuwa ni mwema na mtakatifu sana katika siku ya leo, ambayo siku hii njema umetufundisha namna ambavyo damu yako inaweza ikatumika katika ulimwengu wa roho na kutuletea matokeo yaliyokusudiwa. E Bwana, kwa neema yako tunalo taifa hili la Tanzania ambalo Bwana kwa kweli kinyume na mapenzi yako, yawezekana taifa hili na watu wake wote tumekutenda dhambi, tumekwenda kinyume na kusudi lako e Bwana, lakini kwa siku ya leo umetupa neema ya kuitumia damu yako takatifu, damu yako, damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nami naimwaga damu yako e Bwana katikati ya Watanzania ili iweze kuondoa dhambi zao, iweze kuondoa makosa yao, iweze kuondoa uovu wao. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaimwaga damu yako e Bwana katikati ya familia zetu, kwa ajili ya familia e Bwana, ikaondoe dhambi zao, ikaondoe makosa yao, ikaondoe uovu wao kwa damu yako takatifu, damu yako ya agano, kwa damu ya Yesu Kristo tunakuja mbele zako kwa ujasiri mkuu, kwa damu ya Yesu Kristo, ili damu zetu, ili makosa yetu, ili uovu wetu ukapate kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na sio hivyo tu e Bwana, umetuambia kwa neema yako katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nasi tunaimwaga damu yako e Bwana katikati ya maeneo mbalimbali katika taifa hili la Tanzania, isafishe vitu vyote na kuondoa vitu visivyofaa na kuviondoa vitu visivyofaa katika ulimwengu wa roho e Bwana. Tunaimwaga damu yako e Bwana, isafishe na kuondoa dhambi, isafishe na kuondoa makosa, isafishe na kuondoa uovu, isafishe na kuondoa vitu visivyofaa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu na kwa nguvu ya damu yako e Bwana. Tunaimwaga damu yako kama ambavyo ulisema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, nasi tunaimwaga damu yako e Bwana, iendelee kusafisha vitu vyote na kuviondoa vile vitu visivyofaa katika ulimwengu wa roho e Bwana. Tunaachilia neema yako ya ushindi kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. E Bwana, kwa neema yako, damu ya agano, damu ya Pasaka wetu, damu ya Yesu aliye Pasaka wetu, tunaipaka katika miimo ya milango yetu, tunaipaka katika vizingiti vya milango yetu na miimo yetu e Bwana, kwa maana neno lako linasema utakapoiona hiyo damu utazuia pigo lisitupate e Bwana. Kwa maana hiyo damu utakapoiona e Bwana utazuia magonjwa yasitupate, kama ambavyo Bwana uliwaambia wana wa Israeli watatwaa baadhi ya damu iliyoko katika bakuli, watavipiga vile vizingiti vya milango na miimo ya milango yao. Ukaahidi ya kwamba utakapopita juu ile usiku, utakapopita juu, utakapoiona ile damu utazuia pigo linalotoka kwa Misri. Lakini si hivyo tu e Bwana, damu hii ulivyopita ikaachilia mapigo kwa adui, ikaachilia mapigo kwa adui, lakini wana wa Israeli walibaki salama. Nasi e Bwana tunaipaka damu yako e Bwana katika vizingiti vya milango yetu ya fahamu, katika vizingiti vya kanisa hili tunaipaka damu yako e Bwana. Oh Yesu, malaika wako wa vita aliyeahidi ya kwamba atapita juu kupass over, aliahidi ya kwamba atakapoiona hiyo damu atazuia pigo la mauti, atazuia pigo la magonjwa, atazuia pigo la umasikini, atazuia pigo la kila namna. Oh, endelea kuiachilia damu ya Yesu, endelea kuiachilia damu ya Yesu. Lakini si hivyo tu e Bwana, ulisema mwenyewe kabisa kwa kupigwa kwako Bwana sisi tulipona. Damu yako Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, kwa yale mapigo uliopigwa, yale mapigo uliopigwa, damu yako Ilipomwagika pale Kalvari, iliachilia uzima, iliachilia uzima, iliachilia uzima. Nasi e Bwana, kwa kupigwa kwako e Bwana, wagonjwa walioko mahospitalini wakapate uponyaji, wagonjwa walioko mahospitalini wakapate uponyaji, wagonjwa walioko mahospitalini wakapokee afya. Oh Baba, wagonjwa walioko katika majumba yao mbalimbali wakapokee uzima. Kuna wengine wanatembea Baba, tunaiachilia damu yako kwa kupigwa kwako, mfalme wa amani, damu yako ikaachilie uzima, ikaachilie uzima, ikaachilie uzima, ikaachilie uzima, ikaachilie uzima, ikaachilie uzima, ikaachilie uzima. Na sio hivyo tu Bwana, uliendelea kutuambia damu ya Pasaka, damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo aliyekwisha kutolewa kama sadaka, tukiachilia damu yako e Bwana, umetuambia inaleta ukombozi, inaleta ukombozi. Nasi tunaiachilia damu yako e Bwana, ipite katikati ya Watanzania wote, ipite katikati ya Watanzania wote, watakapopitiwa na hiyo damu e Bwana, wakakombolewe kutoka kwenye familia zao, wakakombolewe kutoka kwenye mienendo isiyofaa walioilisi kutoka kwa wazazi wao, walioilisi kutoka kwa wazazi wao. Damu ya Yesu ikashughulike na ukombozi, ikashughulike na ukombozi, ikashughulike na ukombozi. Na kama ambavyo damu yako e Bwana, ulipokuwa ukiomba katika ule mlima Getsemane, damu yako iligeuka, yo jasho lako liligeuka kuwa matone ya damu ili kukomboa nchi, ikakomboa nchi, ikakomboa nchi. Tunaachilia matone ya damu yako, matone yako, damu yako yakadondoke kwenye nchi ya Tanzania, ikawaokoe wa Tanzania, ikawaokoe wa Tanzania walioitwa kwa jina lako, ikawaokoe wa Tanzania wakafanyike kwa watoto wako, ikawaokoe wa Tanzania waliofanyika kwa watoto wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini si hivyo tu Bwana, umefika mahali ukatuambia na Yesu ndiye mjumbe mpya wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. E Yesu, kupitia damu yako ya agano jipya tunainyunyiza katika ulimwengu wa roho inene uzima. Tunainyunyiza damu yako e Bwana inene baraka. Tunainyunyiza damu yako e Bwana inene afya kwa wagonjwa, inene afya kwa wagonjwa, inene uzima kwa wagonjwa. Kwa damu ya Yesu tunainyunyiza damu yako e Bwana iachilie ushindi. Tunainyunyiza damu yako e Bwana iachilie ushindi katika jina la Yesu Kristo. Na sio hivyo tu e Bwana, ulisema ya kwamba damu yako inaweza ikaachilia ushindi mahali ambapo hakuna ushindi, kama ambavyo ulisema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachilia ushindi kwa damu ya mwana kondoo katikati ya udhaifu wa watu mbalimbali. Tunaachilia damu ya ushindi ya damu ya mwana kondoo, damu ya ushindi ya mwana kondoo. Tunaiachilia ushindi damu ya mwana kondoo katika afya zetu. Tunaachilia ushindi kwa damu ya mwana kondoo katika mazingira ambayo tunaona kuna vita vinaendelea. Tunaachilia ushindi kwa damu ya mwana kondoo ili kadhihirishe matendo makuu ya Bwana, ili kadhihirishe matendo makuu ya Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu ipite na kufungua vifungo mbalimbali. Tunaiachilia damu ya Yesu kama damu ya ushindi, kama damu ya ushindi, kama damu ya ushindi. Tunaiachilia kwa kila mtu aliyekanyaga katika madhabahu hii, katika madhabahu hii. Eiza anakutana na mashambulizi katika ulimwengu wa roho, anakutana na mashambulizi ya mapepo, ya nguvu za giza. Oh Baba, tunaiachilia damu ya ushindi ikafanyike ushindi, ikafanyike ukombozi, ikafanyike ushindi. Oh, ninaona ushindi kupitia damu ya Yesu katikati ya maisha yako. Ninaona ushindi kwa nguvu ya damu ya Yesu katikati ya familia yako. Ninaona ushindi kwa damu ya Yesu katikati ya biashara yako. Ninaona ushindi kwa damu ya Yesu katikati ya kampuni yako. Ninaona ushindi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachilia.
Ya ushindi kwa damu ya mwanakondoo katikati ya taifa hili la Tanzania, katikati ya taifa hili la Tanzania tunaendelea kuachilia ushindi kwa damu ya mwanakondoo katikati ya nchi hii, katikati ya familia zetu, katikati ya familia zetu, katikati ya biashara zetu, katikati ya kampuni zetu, katikati ya makazi yetu, tunaachilia ushindi kwa nguvu ya damu ya mwanakondoo, kwa nguvu ya damu ya mwanakondoo, kwa nguvu ya damu ya mwanakondoo, kwa nguvu ya damu ya mwanakondoo. Endelea kuachilia ushindi, endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu ikafanyike kwa ukombozi. Endelea kuwafanyia damu ya Yesu ikanunue watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa. Oh Baba, akapate kuwafanya kuwa wafalme na makuhani, ili waendelee kumiliki juu ya uso wa nchi, ili waendelee kumiliki juu ya uso wa nchi, ili waendelee kutawala juu ya uso wa nchi. Endelea kuiachilia damu ya Yesu ifanyike, iingie sokoni, iingie sokoni. Achilia damu ya Yesu, itakwenda sokoni kwa watu waliokamatwa, kwa watu waliofungwa, kwa watu waliotekwa, kwa watu waliokamatwa. Oh, achilia damu ya Yesu, itakwenda kununua, itakwenda kununua watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa. Oh, endelea kuiachilia damu ya Yesu, endelea kuiachilia damu ya Yesu, endelea kuiachilia damu ya Yesu. Itapita sokoni, itapita sokoni, itafanya ununuzi kwa watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa, ili Mungu awafanye kuwa wafalme na makuhani, wapate kumiliki juu ya uso wa nchi, wapate kumiliki kwenye familia, wapate kumiliki kwenye makampuni, wapate kumiliki kwenye biashara zao, wapate kuijaza nchi, wapate kuijaza nchi. Lengo kubwa, Mungu anataka uiachilie damu yake takatifu ili ipite sokoni, kila mahali sokoni. Yesu, oh rabakasaka, wewe ndio una uwezo kuiachilia damu ya Yesu na ikafanya kazi, ikaleta matokeo yale ambayo Mungu amekusudia. Nasi asubuhi ya leo tunaendelea kuiachilia damu yako, tunaendelea kuiachilia damu yako ipite kila namna kwa watu ambao wanauzwa, kwa watu ambao wanauzwa. Tunajua katika ulimwengu wa roho lipo soko linalotumika kwa ajili ya kuuza watu mbalimbali, lakini tunanunua, tunaiachilia damu yako Bwana ikawanunue, kwa sababu damu yako ni ya thamani kuliko damu za wanyama, kuliko damu ya mbuzi, kuliko damu ya ndege, kuliko damu ya mtu awaye yote. Damu yako ya thamani ikanunue, ikawanunue, ikawanunue. Na kuna makanisa mengine yametekwa, tunaiachilia damu yako kama ulivyosema, oh, apate kulilisha kanisa la Mungu ambalo alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Baba, kwa neema yako kuna makanisa mengine yametekwa, yametekwa, yametekwa. Kanisa lako limetekwa, kanisa lako limetekwa. Oh Baba, linunue kwa damu yako, linunue kwa damu yako ya thamani, lipate kutoka kwenye mwenendo usiofaa ambao kanisa limelisi mienendo tofauti tofauti kutoka kwa watangulizi waliotoka, waliopita. Tunaachilia damu yako. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu iendelee kufanya kazi kulingana na matumizi ambayo umesikia tukijifunza mahali hapa. Damu ya Yesu inaweza ikakomboa, damu ya Yesu inaweza ikanunua, damu ya Yesu inaweza ikaponya, damu ya Yesu inaweza ikafungua, damu ya Yesu inaweza ikazuia pigo, inaweza ikazuia pigo, inaweza ikazuia malaria, inaweza ikazuia ukimwi, inaweza ikazuia kansa, inaweza ikazuia mauti. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye Pasaka wetu, tunaachilia damu yako Yesu Kristo aliye Pasaka wetu, na ukasema tutakapoipaka damu hii katikati ya miimo yetu na milango yetu, e Bwana, uliahidi ya kwamba utakapoiona hiyo damu utazuia pigo la mauti lisiwapate kanisa lako, utazuia pigo la mauti lisizipate familia zetu, utazuia pigo la mauti lisipate kampuni zetu, ulisema utazuia pigo la mauti lisipate kwenye biashara zetu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachilia nguvu ya damu ya Yesu aliye Pasaka wetu, aliye mkombozi wetu, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Damu ya Yesu, kwa kupigwa kwako Bwana tulipokea uzima, tulipokea uzima, tulifunguliwa kutoka kwenye maisha ya utumwa wa dhambi, tulifunguliwa kutoka kwenye mienendo.
Isiyofaa tuliyoirithi kutoka kwa ndugu zetu, mababa zetu, mandugu zetu, kwa damu yako ya thamani ikaachilie ukombozi, ikaachilie ukombozi, ikaachilie ukombozi, ikaachilie ukombozi, ikaachilie ukombozi, ikaachilie ukombozi na ushindi pia. Oh, raba ushaka. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakuinua, Mungu tunakushangilia kwa damu yako, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaachilia neema yako ya nguvu ya damu ya Yesu. Tunaachilia neema yako ya nguvu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ambaye ndiye agano jipya, ambaye ndiye mjumbe wa agano jipya. Tunainyunyiza damu yako ndani ya kanisa hili, inene baraka, inene kufunguliwa, inene kuwekwa huru, inene kukombolewa, inene uzima, inene afya, inene mema, inene uweza, inene nguvu, inene ushindi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kwa neema yako tunaungana na watakatifu wako Bwana wanaotufuatilia kutoka nchi mbalimbali, wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Baba, kutana nao kwa nguvu ya damu yako, kutana na mahitaji yao kwa nguvu ya damu yako, kutana na mahitaji yao kwa thamani ya damu yako, kutana na mahitaji yao kwa neema yako iliyoko ndani ya damu yako takatifu. Baba, uinuliwe, utukuzwe, kwa sababu wewe rehema zako ni nyingi na uweza wako ni mkuu, kupitia ukombozi wa damu ya agano jipya iliyomwangika kwa ajili ya wengi, ikaachilie msamaha wa dhambi, ikaachilie kufunguliwa kwa watu wako, ikaachilie kuwekwa huru kwa watu wako, katika jina la Yesu, na kwa nguvu ya damu ya Yesu, na kwa ukombozi wa damu yako, damu ya thamani, damu yenye ushindi, damu yenye uweza, damu yenye thamani, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa kile ambacho umekifanya katikati ya maisha yetu. Uinuliwe, utukuzwe kwa sababu ya nguvu ya uweza na thamani kubwa iliyoko ndani ya damu yako takatifu. Bwana Yesu, umekuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu umetusaidia, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi, asante kwa sababu umetuweka huru. Liinuliwe jina lako kwa sababu ya nguvu na uweza wa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa na shukurani kwa kuwa umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Kanisa tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu kwa kutupa ukombozi mkubwa kupitia damu yake ya thamani. Shika sadaka yako sasa hapo ulipo, na wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tunazo namba zetu hapo, utaziona kwenye skrini yako hapo inapita, lakini ungana pamoja nasi kwa sadaka yako ulio nayo sasa. Bwana Yesu uliye mwema na mwaminifu, tunakushukuru mno kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi, na saa hii tunakutolea sadaka zetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba e Bwana uikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako, kama ambavyo uliweza kukubali sadaka za watumishi wako mbalimbali ambao walizitoa kwa mioyo yao ya kupenda. Naomba sadaka hii e Bwana ikafanyike ukombozi, ikafanyike neema yako e Bwana. Sadaka hii e Bwana ikafanyike neema na ushindi katikati ya maisha yetu. Baba, kwa neema yako sadaka hii ikafanyike ukumbusho katika madhabahu hii, katika neema yako e Bwana, tukaone ukurasa mpya ukifunguka sasa, ili Bwana watoto wako na watumishi wako wakaijaze nchi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetusikia. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndiye Mungu.
Baba wa mbinguni,
Tolee Mungu matoleo sasa.
nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, Walisifu jina lako Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono wako,
nyosha mkono wako,
watu wauone,
watu wauone,
walisifu jina lako
walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono wako,
nyosha mkono wako,
watu wote wauone,
watu wauone,
walisifu jina lako,
walisifu jina lako.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya mkono wako ulio na nguvu. Asante kwa sababu umeunyosha mkono wako, tumepokea rehema. Umeunyosha mkono wako, tumepokea ushindi. Umeunyosha mkono wako, tumepokea uweza na nguvu zitokazo katika mkono wako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako wamekutolea. Baba, ninaomba neema yako sasa kupitia matoleo haya ukayakubali, yakafanyike baraka kwa watumishi wako wanapotoka na kuingia kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu mno. Sante kwa ajili ya maisha yao, sante kwa ajili ya kujitoa kwao, sante kwa ajili ya neema na nguvu ambayo umeachilia kwao, ili wapate kutafuta uso wako, wapate maarifa kutoka kwako, wapate ujuzi kutoka kwako. Uinuliwe Mungu kwa sababu ya uweza na nguvu zinazotoka katika uweza na nguvu zako kupitia Roho wako Mtakatifu aliye kiongozi wetu, aliye chanzo cha nguvu za Baba, aliye chanzo cha nguvu za Yesu Kristo, aliye chanzo cha nguvu zetu sisi wanafunzi wako Yesu. Tunakutukuza mno, tunakuinua na kukushangilia kwa sababu ya uweza na nguvu ipatikanayo katika damu yako ya thamani. Baba, tunakushukuru mno kwa sababu unaendelea kutuwanunua, unaendelea kuwanunua watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa. Injili yako inapokwenda kuhubiriwa kila mahali, tunaona watu ukiwanunua, ukiwakomboa kupitia damu yako ya thamani. Baba, nakushukuru mno kupitia sadaka hii ikafanyike neema yako sasa, ikawapeleke watumishi wako kuhubiri habari njema za ufalme wako, ili mataifa yakapate kujua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu kwa kuwa Bwana ametusaidia. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana.